Asante sana kwa wewe ambaye uko pamoja nasi na umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, hakikisha umebonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Rasmi hatima ya Halima Mdee pamoja na wenzake 18 ambao jumla idadi yao inatimia 19 inaenda kufahamika kama bado watakuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au ni moja kwa moja wamefukuzwa, na je, wataendelea kubaki bungeni au la? Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje John Mrema amethibitisha ya kwamba mpaka hivi sasa tayari wamekwisha waandikia barua za wito wa bunge 19 kuelekea kufanyika kwa mkutano mkuu wa Baraza Kuu litakalofanyika ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Mbali na hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafanya kikao cha Baraza Kuu litakalokuwa na ajenda 5 na kuhudhuriwa na wajumbe zaidi ya 400 wa chama hicho watakaotoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje John Mrema amethibitisha ujio wa Bobi Wine leo Jumatatu Mei 9 mwaka 2022 wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi ya kikao hicho kitakachotanguliwa na kikao cha kamati kuu itakayoketi kesho Jumanne Mei 10 mwaka 2022. Bobi Wine ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha NUP cha Uganda atakuwa mgeni wetu mwalikwa maalum katika kikao cha Baraza Kuu litakalofanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City. Amesema hayo Mrema. Kwa mujibu wa Mrema, Baraza Kuu litakuwa na ajenda 5 ambayo ni mpango mkakati wa chama kwa miaka 5 pamoja na mpango kazi wa mwaka. Katika mpango kazi wa miaka 5, maana yake tunakwenda kukubaliana namna ya kuvuka kuanzia sasa hadi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka 2024. Kwenye mpango mkakati huu tunajadili kwa kina masuala ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Baada ya Baraza Kuu tunawaeleza kile ambacho tumekubaliana katika katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Ajenda nyingine itakuwa ni uchaguzi wa ndani ya chama ambao ratiba yake imekaribia na Baraza Kuu lina mamlaka kutangaza tarehe rasmi ya kuanza mchakato huu unaoanzia ngazi ya chini. Ameyasema hayo Mrema. Aidha, aliendelea kwa kusema ajenda nyingine itakuwa ni rufaa ya nidhamu iliyokatwa na wabunge 19 wa viti maalum wakiongozwa na Halima Mdee wakipinga kuvuliwa wanachama na kamati kuu ya chama hicho iliyoketi mwishoni mwa mwaka 2020.